Kati hiyo kitu tudili na huyu msichana juu sasa huyu ati mali naenda ndio tunaenda. Mimi nimekwambia ucheat. What's wrong with you?
Tunaenda simu. Tumetuma ndoa yangu iharibike, pia yako leo inaharibika.
Mimi nimekwambia ucheat. Mimi sijakwambia ucheat. Hebu enda mahali unaenda.
Yeah.
Mana paka watu. Baby njoga kaka pare pacha. Baby baby paroga. Excuse?
Eh?
Ni aje?
Poa.
Naitwa Thompson.
Babes, niongoje hapo.
Naitwa Thompson. Nilikuwa naulizia na kuna marketing nafanya kidogo.
Marketing ya?
Yeah, nilikuwa mimi ni content creator na nilikuwa natafuta subscription. Sijui kama unaweza nisaidia kusubscribe kwa hii channel yangu ambayo inaitwa Pastor Show.
Pastor Show.
Yeah.
Na nini vitu za kanisa ama?
Yeah, ni vitu za kanisa. Huwa tuna deal na sana sana mambo ya hizi mambo za content creation, kutengeneza boma, kutengeneza society, vitu kama hizo.
Sana mimi sijui siri za Bible.
Hata si story ya Bible. Ni mambo ya si unasikia nakwambia ni mambo ya kudeal na kutengeneza boma, kutengeneza society, vitu kama hizo.
Oh.
Yeah, so ni kitu hata sasa tuko 204,000 subscribers. So na tuko road at 300 subscribers. So nilikuwa naomba tu subscription yako kama unaweza kubali. Najua unijui, haujai niona.
Nashangaa na load hiyo design.
Haujai niona, lakini I know tunaweza saidiana. Unajua mimi ni kijana kama wewe.
Sasa atakuwa nimesimama.
Mi nataka subscription. At least kama unaweza nisubscribe nitashukuru. Mi subscription tu ndo tunataka. Yeah. Kama unaweza subscribe Kwa kusubscribe tu.
Nataka nikusaidie na nini? Okay.
Yeah.
Wewe ni youth man.
Yeah.
Tujenge ma youth, si ndio?
Ndio hiyo.
Ama ni aje?
Kimoja tu bro.
Poa, bro.
Mi huwa napenda ma youth kama nyinyi.
Hivyo tu.
Si tungesonga na hapa hivi. Au mkona huyu?
Tuko na huyu Babes wa mine.
Ah. Ah. Mambo. Hey, you have a beautiful wife bro.
Bye,
Siri ni nini bro?
Kujituma tu.
Hata mimi nitoke soko, nimekaa soko for long.
Ah, jituma tu. Kwa sababu mke wake vizuri.
Okay.
Eh.
Ah. So mmekaa miaka ngapi na yeye?
Ah, hii ndio yetu ni ya 3 years.
Okay. 3 years.
3 years. Si bado ni majenzi. Ndio ya majenzi.
By then ndo nimeona Gen Z kama the first Gen Z mimi kukutana na yeye. Ni ngumu sana upate Gen Z ambaye ako kwa ndoa. Inakwanga very hard.
Ah, hivyo tumekujituma tu. Sasa hivi mpeleka tu watch game.
Oh, mnaenda kuwatch game gani?
Tumetoka kuwatch game hapa hivi. Hapa Kasa.
Aha. Oh.
Kuna game hapa Kasarani.
Ah, mimi nimedhania mnataka kuwatch ile game ya Arsenal, unajua.
Ah, mimi ni wa Man U so Arsenal. Wale wanawake. Beba Man wa Arsenal.
Wewe umesema wewe ni wa Man U.
Timu kubwa siku zote.
Timu kubwa.
Ah, siku zote.
Si tungesimama tu na hapa. Hata actually kuna kitu sijawaambia. Na si umesikia nimekwambia mimi ni content creator. So hata tu ile kamera mimi niko nayo.
Ala, Kilango jaenda huko.
Tuna record. Kamera yetu ndio ile. Tuna record na ni kusapotiana tu kuinuana society. So nilikuwa naomba tu kama inaweza, juu nimesikia uko na story tamu bro. Nikuweke tu mic at least pia utu educate.
Educate.
Utu educate story ya ndoa venye iko. Tutafurahia sana ukinipatia subscription. Si ni kweli?
Sasa. So, hiyo nawekewa.
Kama Acha nikuwekee hii hapa. At least utuambie 1 2 3. Si ungekuja tu hapa hivi usimama hapa hivi.
Songa karibu.
Hapa hivi tu. Hapa tu. Hapa tu.
Ah, sasa.
Hapo tu. At least tuongee 1 2 3. Ukitupatia maoni venye kuko.
Ah, sasa kuna shida.
Yeah, so by the way, kwa majina wanasema tusonge hivi.
Oh.
Hapo iko sawa? Okay. So songa tu hivi usikanyagwe na pikipiki.
Usinibonde mama.
Wasikanyage mama. So, okay, so kenye nataka ni at least utuambie nini gani like hii ndoa yenyu kama Gen Z, kama bro. Kwanza hata before tuendelee, si nijue jina yako. Mimi naitwa Thompson.
Thompson.
Wanasema ukuje hii side hivi. Wakuone vizuri.
Oh.
Yeah.
Mimi naitwa Deno.
Aha.
So juu siku hizi
Okay. Wanasema tu interchange hivi.
Juu umesema ni kitu nako kwa media.
Tusonge hivi.
Na rada ni gani?
Turudi hivi, ni kunidirect, unajua anaangalia story.
Oh, ya watu wako na shangarada.
Anaangalia jua. Unajua mimi ni mweusi.
Oh, kiasi due to time pia sisi eh.
Mimi ni mweusi sana, design yenye ile kamera haiwezi nitoa spot set vizuri.
Eh.
Iko sawa? Okay.
Os.
So situjuane majina, mimi naitwa Thompson.
Oh. Oh.
Mimi ni director hapa.
Mhm.
Hii crew inaitwa Pastor Show venye nilikuambia.
Mhm.
So na wale unaona pale ni my assistant. So kuna kuanga na mkubwa wetu ambaye leo hayuko lakini ni mgonjwa.
Oh. Mhm.
So tunamwombea quick recovery mahali yako, anaitwa Stanley.
Mm. Mhm. Stanley.
Yeah, so hata kama uko mahali unaweza muombea tu, Mungu amponye.
Hapo tutamwombea usiku tukirudi kwa nyumba.
Exactly, si tukujue jina.
Eh. Oh, kwa majina mimi naitwa Deno.
Yeah.
Sababu umesema hii kitu itakuwa kwa YouTube. Sasa kusema jina zangu zote. Kwa mtaa najulikana Deno Mapesa.
Okay. Deno Mapesa, kijana tajiri.
Eh. Pole safika huko lakini niko karibu kufika huko.
As long as ushaitwa Mapesa, unajua ni pesa, si ni utajiri tu inakutafuta.
Eh? Anyewe asante.
Exactly, si ndio?
Eh.
Unaitwa nani madam?
Zipora.
Zipora. Ni yule Zipora moja mwenye najua ama ni Zipora mwingine?
Zipora mwingine.
Kuna mwingine unajua?
Ule wa Bible, kwani umjui?
Ah, kama mimi sina sina mambo sielewi sana.
Ah, si kulikuwa na Zipora?
Eh, hiyo nisikiaga kwa mtu mdogo nakumbuka hiyo.
So, by then nimefurahia sana kukaa na nyinyi na kumeet na nyinyi.
Eh. Mm. Hata pia tumefurahia.
Yeah.
Eh,
Are you couples?
yeah.
Mmekaa miaka ngapi kwa ndoa yenu?
Kuna masaa zingine umeniuliza hivyo.
Yeah, nimekuuliza lakini umeisema tu haraka haraka, hatujaishika vizuri.
3 years.
Aha.
We have one kid na ni msichana.
Okay.
Mm.
How do you manage kukaa kwa hii ndoa? Unajua Gen Z ni ngumu. By the way, Gen Z wengi wanakuanga wanaoana one year wameachana. Kupata Gen Z yenye 3 years ako kwa ndoa.
Eh?
Siri ni gani Zipora unapea mzee?
Si unafaa kumpenda, ni msee caring.
Okay.
Sasa ndio maana nimeweza kukuwa na yeye kwa hiyo miaka 3.
Wewe umsumbui.
Hapana.
Yeye anasumbua.
Ah,
Unajua hakuna mtu anaweza jisema.
mm.
Sasa ni wewe tuambie.
Asumbui. Mm.
Muko tu fine.
Uko tu fine.
Okay.
Kutiko tukua tu romantic. Kutoka hata job kama job ilikuwa mbaya huko, usinge na hasira kwa nyumba. Unaona, hii ilikuwa ya job. Kwa nyumba tu mtulia babe, how was your day? Hivyo hivyo tu.
Okay.
Kwa siku pia kuna masaa siku ni mbaya pia imetoka bure. Unaona, naambia tu leo jo sio kupoa.
Yeah. Yeah.
Hivyo tu.
Advice gani mnaweza pia Gen Z kama sisi wenye bado tujaoa ndo tunataka kuingia kwa ndoa?
Mm.
Mnaweza tupatia advice gani kuhusiana na hii ndoa?
Mm. Kuhusiana na ndoa, ndoa ni kama tu chakula, kila mtu anakaranga design yake, unaona? Sasa nakwambia yangu labda itakubamba, lakini nakwambia tu majenzi wenzangu tu, kwa ndoa tu ni kujituma. Hata mama, hata kama pia unajituma, mama pia unamtafutia kabizi fulani, kama sio kabizi, kama mtu bado wa masomo masomo, au mtu amesoma, kazi ziko mingi za kumtafutia mabesa zako, ongea na yeye, fanya ma interview vitu kama hizo. Hata mimi like ni last month, si ndio? Nilikuwa na best yangu mwingine.
Acha nikuwekee, acha nimwekee hii hapa. Juu naona ako mbali na mic. Yes, pia yeye tusikie side story.
Like me last month kuna mali nilimtuma kwa best yangu mwingine interview, zibada na wait, si na Mungu tu tunaomba,
Okay. Oh.
hivyo tu na kujituma lazima, usilale uko na bibi kwa nyumba, nataka lale pia umelala, ya mtaenda hapo.
Utaugulia patupo.
Mm, eh,
Okay. Siri yako ni gani kushikilia hii ndoa mpaka saa hii? Mimi najua, unajua hii riki inakuanga ngumu sana.
mm,
Bado unajua sasa hii ndio damu yetu inakuanga inachemuka. Bado sijapiga raha vizuri, hii ndio time yetu ya kupiga raha.
mm,
Siri ni gani umeshikilia hii ndoa mpaka saa hii?
Siri ni kumheshimu na kumpenda na kukosa kumcheza. Sasa hiyo ndio imeweza,
Kumcheza ndio nini? Kumcheza.
yani sijakuwa na mwanaume mwingine kwa hiyo wakati.
Okay. Oh, like sasa ni like in short anasema hatoki nje ya ndoa.
mm. Ah, nishampata, mi nishamget.
Okay. Oh, kwa hivyo nyinyi mnajua raha.
Eh. Ah, so lazima Jay-Z tunaelewana eh.
Okay.
Eh, mi nishamget.
Kumcheza. Hiyo ni vocabulary moja nimepata.
Mm. Eh, ni vocabulary ya Sheng.
Okay.
Eh.
So,
Lazima ukuwe loyal.
Mm.
Amepeleka mahari.
Bado.
Hai.
Ah, mbona utoke mapema? Hata kuuliza parents wako, watakwambia walichukua kama 20 years, 10 years ama ukafika class 5 na kuona nyewe sasa Mama alikuwa serious, mzee akapeleka kitu.
Eh? Eh. Eh.
Wewe peleka mahari mapema hivyo.
Unajua nasikianga wanasemanga saa hii God forbid mmekaa miaka 3 mko na mtoto. Kitu ikufanyikie. Nasikianga saa hii God forbid ukufe, ati huyu hawezi kuzika. Inakuanga ukweli?
Tuwezi kunizika.
Hawezi kukuzika juu hujapeleka mahari.
Hey, babe.
Is it true?
God forbid, hawezi kunizika.
Hiyo nayo sielewi.
Nasikianga tu tufununu wakisema ati juu hajapeleka mahari, huo si bwana yako. So huwezi mwaga mchanga. At the moment atamwaga mchanga inamaanisha amezika mwanaume. So hawezi oleka.
Nadhani hizo ni vitu za kitambo. Siku hizi tuko digital.
Okay.
Napata mahari siku hizi hata napata ni pesa, hata lazima mpeleke mang'ombe. Siku hizi napata kupeleka mahari unadhani na ndege.
Yeah.
Kama ile Priscinda ulionanga juzi.
Niliona.
Ah, si ni hivyo tu, pia napanga hiyo design tu. Nikiviana.
Mimi bora siku napeleka bro, mimi usikose kuniita.
Bora tutakuwa bora tutakuwa
Unaona hata ya Inde ilikuwa na mamedia. Pia mimi nitakuwa hapo na media yangu.
Kama mtafurahia na media yako mtuweke jo tuonekane kama hiyo.
So, lazima mimi niko na offer. Niko na offer nyingine rahisi sana. Niko na offer ya kupeana 30,000 do.
Do.
30,000 na bado kwa wenye wajaoa wajapeleka mahari tunawapatia bado offer ya ng'ombe 6.
Kama sita.
Sasa sijui like kwao wanapelekanga nini? Unajua kuna wale wanapelekanga mbuzi, wanapelekanga kondoo.
Kondoo, pesa.
Sasa ni wewe utatuambia before kununua, instead ya kununua ng'ombe mimi nipeni pesa, ama instead ya kununua ng'ombe ninunulieni nini? Mbuzi. So sasa hivi unajua tunataka watu wakuwe wameshika ndoa vizuri. So that's why tumetumwa na wale watu. We songa hivyo. We songa, we songa huko. So nimetumwa na wale watu wa media nikuje nitafute loyal couples wa mtaa kama nyinyi.
Like us.
Nikiwapata niwapatie 30,000, niwaambie waanze kuchanga, uende ufanye mahari, upeleke mahari mkue officially. Unaona aje?
Kwa watu wa media, mwatuma kwa the right people.
Yeah. Right people.
The right people.
Ukweli.
Umewapata. Sasa nini? Umewaget. Ni sio rahisi kupata mtu anapeleka mama coach ball.
Yeah.
Hizo tuliwachanga wazungu. Lakini na mimi nimempeleka Kasarani.
Kweli.
Ushaenda Kasarani hata coach ball peke yako wewe mwenyewe?
Ah, siwezi. Sijai, by the way sijaienda kuwatch ball peke yangu.
Hasa.
Sijaienda.
Sasa ni enjoyable. Siku moja jaribu.
So unajua hii pesa na pia ikujangi bure. Hizi ofa zote hazikuji bure. Hii ofa inakujanga hivi. Venye umesema nime meet the right people. So nataka tu ni confirm.
Confirm.
Nikisha confirm mimi nawapatia tu do. Amnijui kusema ukweli.
Okay.
Pia mimi siwajui. Ndio na tunapatana, si ni kweli? So ndio nijue mko loyal, kuna kitu inakuanga inaitwa msema kweli. Unajua msema kweli ni nini? Ni nini?
Sema ukweli unasema na unatenda.
Kuna kitu, kuna hiyo kusema, lakini kuna msema kweli. Msema kweli huwa ni inaitwa simu.
Kwa?
Simu.
Simu ni msema ukweli simu.
Unajua simu ndio huwa msema kweli, simu ndio inajua kama saa hii simu yangu ndio inajua kama niko na pesa ama sina. Juu nitaangalia M-Pesa.
Oh.
Simu ndio inajua kama niko na girlfriend ama sina.
Oh.
Juu nitaangalia tu messages. So hiyo ndio the same thing yenye huwa tunafanya. So tunataka tuchukue simu yako, tuchukue yako, tupitie messages. Tukiona uko loyal, hauna kasoro na hana kasoro, mimi naambia watu wetu watayarishe pesa, watayarishe mambo na ng'ombe, tuwazawadi na tufurahie.
Ai, kama ni simu.
Hakuwezi kuwa na test ingine isipokuwa simu.
Test zingine inakuanga, lakini unajua ya simu ndio inakuanga more important. Ya simu ndio inakuanga step 1, then hiyo ingine inakuwa step 2. So ya simu ndio inakuwa, unajua kusema kweli saa hii siwezi anza kukutembea huku nikiuliza mnajua huyu anakuanga loyal kwa bwanake, si ni ukweli? Siwezi anza kutembea hivyo nikiuliza, lakini nikipitia simu naona itakuwa tu kitu rahisi, alafu itakuwa ina save pia masaa.
Lakini hiyo ruhusa iliweka, lakini wale watu hatujui wewe ni best hiyo ofa yako ndio karuhusi sisi ruhusa yetu kwa ni kila mtu akae na simu yake.
Yes, kila mtu atakana.
Lakini juu yako kama friend tuwezi kataa.
Yeah. Unajua by the way, hii benefit kwanza inakuja kama boy child.
Juu kitu ya kwanza utakuwa umemaliza hiyo burden ya mtoto wenyu ni msichana ama kijana?
Msichana.
Msichana.
Imagine utakuwa umemaliza, unajua mtoto wako hawezi pelekewa mahari kama hujampelekea mahari. Si ni ukweli? So at least tutakuwa tunakusaidia. The moment umempelekea mahari, tutakuwa tumekufungulia kale kamzigo.
Kamzigo.
Unaelewa? Yeah, so ni offer tu yenye tunapeananga.
Simu ndo hii.
Kuna tulituli tu.
Ziko nataka gani?
Mimi nataka yoyote yote tu kama ni tulituli.
Hii ni ya biz.
Okay.
Sasa kama nataka hii lazima utoe kwanza. Angalia rada kwanza. Je, ni yopo bro. Tena hiyo unafikira rahisi.
Okay. Yaani umesema wewe ni mtu wa biashara.
Mtu wa biz. So no.
Simu ni mbili.
Sasa tu ma Gen Z pia bado unatokwa, so unatembea na katuli tuli.
Kawaida. Hata mimi umenifunza lazima nitafute tulituli.
Tafuta tulituli. Kuna mara zingine mtu akwambia simu, unamtolea kwanza unamsoma na hii.
Okay. Nisaidie tu zote basi.
Zote.
Juu unajua maybe hii ndio inaweza kuwa umeficha chat
Oh, hii hata inanga kitu yote. Yeye hata mtoto chezanga tu nayo. Tolea kapasa.
Nisaidie tu yako.
Kwanza tutumie kwa hiyo.
Nataka tuangalie tu zote mara moja because ya kusave time pia naona giza ikiingia.
Babe jo, hakuna shida, mpe tu.
So juu hakuna kitu naficha, acha nikupe.
I wish
So na kampuni moja zote ni Oppo tu. Tuliamua. Yeah, nilimbaia nikajibaia.
Kwa hivyo unapenda Oppo?
So Oppo napenda.
Wewe unampenda.
Kitu niko nayo pia kwa na tamezi mbeleta kwa ingine.
Okay. So tuanze na gani? Which is which? Ladies first, men first.
Vile nataka mimi niko sawa.
Tuanze na yake.
Mbona niko na swali. Mbona ikifikanga kwa kitu ingine wanasemanga ladies first? Lakini ikifika mali tunataka nini unasikianga men first? Mbona?
Tuanze na yake.
So sio wanaume tunajua kunyenyekea. Sisi
Yako ni gani? Yako ni gani hii? Okay, acha niweke hapa. So niweke password. Password. Nataka tuende tu kwa haraka. Nimesikia nimekimbia kwa redio.
Ashika.
Acha tu nikunyang'anye hii.
Ni sawa.
So nisome tu mbio mbio niwapee hii. Lakini naona kama hii pesa mshaenda nayo.
Hii tumekuachia Hii hata biashara tunaanza kuwekelea tu.
Sijui mbona roho yangu ina feel tu hivyo.
Tukirudi kwa nyumba tu, plan tu za biashara tunaanza kupanga sasa. Siku hizi mahari sio lazima upeleke ngoma na hizo. Hata bahati tunaona tunataka tu suni gari, ndege.
Ndio hiyo. Acha nianze na hii. Hii ndogo. Ndio nione.
Sisi ni makastoma.
Unaona hata customer wa kwanza hapa anaitwa Sue. Asu.
Ni favorite customer huyo. Hata si unamjua huyo naye.
Unamjua?
Anajua sema hii simu ya kazi nataka kwa nyumba naambia babe na anapiga.
Oh, leo sita manage kufika mapema cause kunanyesha.
Weather ni mbaya.
Aha. Ni sawa sawa, but uhakikishe hatuja lose customers. Okay. Yani kazi hiyo ni mambo ya biashara. Ushaishuku bwana?
Ya M-Pesa nao usiangalie.
Haujai mshuku. Okay, na what about ukipata leo ana cheat, unaweza fanya nini?
Hapo lazima kieleweke.
Wewe ushaishuku yeye?
Sasa mshuku. Hata dalili sijaiona.
Okay. Na huwezi taka kumshuku.
Na sidhani kitu kama inaweza fanyika kwangu mimi.
Hii hata sioni ikiwa na mambo mingi.
Hii ni ya busy.
Hebu niweke tena password.
Sasa labda hii ni mabeste, familia, sijui nini.
Sioni ikiwa na mambo mingi. WhatsApp yako iko wapi?
WhatsApp. Tena kwa chia wifi.
Beki, huyu Beki ni nani huyu?
Nataka before nikujibu muulize tu atakujibu.
Beki ni nani? Unamjua?
Nafaa niambie ni nani.
Acha. Hujui Beki.
Lakini Beki ni yule customer wetu.
Naona nampigia sana. Oh, by then ni customer.
Acha niandike hapa the word. Kuna kitu lazima nitapata tu.
Unatafuta
P2. P2. Ushaitumia P2? Hajai kupea, si ndio? Acha nione P2. Mbona una advice rafiki yako apee dem yake P2?
P2.
Unaona hapo namwambia wewe fanya aje bro, kama ni ngumu mwambie ameze P2, na kama hataki mwambie akishika mimba atalea peke yake, usimbembeleze. Mbona unamwambia hivyo?
Sasa mimi
Hautaki akuwe na akuwe family pia.
Sasa hivi tulipata mtoi, tulikaa chini na mama, unaona? Kapanga utalea mtoi. Lakini sasa huyu best yangu anasema labda huko, anasema huko huyu dem mara tu ya ngapi amejigonga mara mbili.
Mara mbili.
Kujigonga, si unaelewa? Hii ni yetu zianika vitu hivyo hivyo. Unaona? Na story ishaanza kuwa mingi sasa, unaona?
Okay. Naona hadi venye unapenda bibi yako eh. Unampenda? Naona hapo mnaambiwa ati bro, si kama tuende sherehe. Unawaambia bro, hizo ni gani sasa? Si unajua vizuri mimi niko married, mimi ni a married man.
Pande familia
So unafaa kunipea heshima zangu. Nitaendaje sherehe saa hii usiku na niko na familia na hata mtoi hafeel poa na unajua.
Then sikwambia hapo sasa inaumizanga majenzi sana sana hapo. Unapata majenzi pesa ya sherehe wanasangi mabibi zao, unaona? Wamejikuta kwa situation nyingine huko. Amwacha mama. Kisha unapata mama pia Pia mama pia maza sherehe pia na yeye mabese zake huko.
Amen. Okay.
Kama ingani sherehe tunaenda na yeye, tukua na yeye. Hii na peke yangu hii hapana.
Okay. Hii hata sioni kama mambo. Ama unashuku hii simu? Kuna kitu unashuku?
Hapana.
Okay, ushaishika? Okay.
Haila mtu usoma uchezanga nayo.
Okay.
Kutoka kwa kazi.
Juu sioni ikiwa na mambo mingi. Usiniwekee yako password.
Sasa naweza kuzima tu, naweza kuwa tuna kwa mfuko.
Hiyo unaweza kaa tu na imagine. Hiyo ni usha win ng'ombe tano.
Ng'ombe tano?
Ng'ombe tano. So tukipata iko loyal, mna win 30,000 na ng'ombe moja. Inakuja ng'ombe sita.
Na kuna ndugu mmoja tunapeleka tu ng'ombe mbili. Sasa zingine tunageuza pesa kwa ya biashara.
Password nini? WhatsApp. Na mnaficha WhatsApp. Kwani hizi simu siku hizi zinaficha aje WhatsApp? Si kama yangu ukiingia tu na swipe tu hivi.
Ah, so mtu anashika kitu na asikia maili tu vitu zake hapo hivyo.
Kuna swali nilikuuliza na tena nitakuuliza tena. Ushaishuku demu yako, bibi yako Zipora anakucheat?
Bado.
Na what about ukimpata, tuseme tu unapata unagongewa, utafeel aje?
Nasema yai.
Nagongewa na sio mayai. How will you feel?
Mimi ndio mapesa. Akili yangu haijaenda huko bro.
Umepata unagongewa lakini sio mayai, utafeel aje?
Hiyo ndoa tu inaishia tu hapo tu. So kila kitu nimefanya. Pata mtu apeleka demu yake out sio kitu rahisi, unaona? Kila kitu nimedo except nothing.
Kuna kujishuku na jishuku? Okay, sijaona kitu bado. Siwezi sema nimeona kitu. Lakini unajua dalili ya mvua ni mawingu.
Ah, ni mawingu hata ume
Chani search to the word P2. Hiyo ndio inakuanga emergency sana.
P
P2. P2.
Babe, mtoi dada uji ulimwambia apewe?
Nilisema apewe.
Oh.
Kuja kidogo tuongee main conference.
Tuone main conference.
Unaona hapa hivi. Nimesearch the word swimming pool. Research P2 nikaona hakuna kitu, nikasearch swimming pool. Angalia. Ana chat na wanaongea na mtu anaitwa Antonio. Antonio, tuingie hapo.
Ngoja kwanza mfunge roof ni profile Antonio.
Ndio huyo. Unaona? Turudi tuingie kwa chat. Anamwambia hi honey. Ndio hii. Antonio ndo amemtext.
Punguza bro.
Hi honey. Kwani
Kwani mimi
Ah, hebu tulia.
kidogo tu, kidogo tu.
Ni main conference. Hebu tulia.
Mwambia hi honey. Kwani siku hizi umenitupa aje? Last time ulinipea mechi fiti hadi nikafeel sitaifakiana tena, kwani uliamua kusip? Huyu akamreply akamwambia hapana, si kusip, ni vile siku hizi huwa sipewi nafasi ya kutoka. Unajua last time nilisema ni interview naenda, so saa hii nashindwa nitadanganya aje ndio niweze kukam. Antonio akamjibu, unaona hapa alicheka akamwambia si ungesema tu hivyo juu mimi naye nimekumiss.
Vuka mapa.
Kidogo tu tumalize.
Acha sasa sina maneno.
Kidogo tu tumalize. Akamwambia si ungesema hivyo tu juu sasa mimi na feel nimekumiss. Fanya aje? Mwambie okay, unaona namuuliza Deno, Deno ako home. Huyu akamwambia yeye hata sahii bado amejiwekelea kama kuku inataka kutaga. Kwa hivyo inamaanisha ulikuwa umelala. Akamwambia okay good, we mwambie aje your mom afeel poa na unafaa kukam kumuona, then unichapie venye nimesema. Akasema sawa, but sijui kama atakubali cause leo tulikuwa tupeleke mtoto mahali, but acha nione kama itamake. Antonio akamwambia we jaribu.
Ngoja kurudi nyuma kama hapa karibu.
Antonio akamwambia we jaribu cause wewe unajua tu saa hii venye nimekumiss. By then niko kutu, siwezi kudanganya na sina mtu mwingine ambaye anaweza nitolea kutu kama si wewe. Aki Dibora, you know the way mimi huwa nimekukufia, hata najua by the look of things. Huyu akamwambia mimi huwa najua but ni venye lazima tucheze chini na in case nishike mimba utaambia Deno nini? Dibora akamwambia nani, Antonio akamjibu akamwambia that is not the problem, kwani kumgeuzia mimba ni shida? Ni kitu ya dakika 5, si ni kitu dakika moja tu na namgeuzia hiyo mimba, wewe usijali.
Bro, acha tunapo bro.
Akamwambia sawa, we come na kungoja. Aha, ndio yeye alimanage kuenda. Unaona alienda.
Niliangalia date, siku gani ya mwisho date? Ilikuwa ni date?
Hii ilikuwa date 20, date 16.
Ndio tuko date.
Date 16. Leo tuko date 23. Ilikuwa date 16 alienda.
This month.
Sorry. Alienda unaona, so akamwambia eish, I really enjoyed. So ulifika kwa nyumba ukampata? Akamwambia hapana, hata nilifika hivi nikakaa kidogo na uja Deno akafika. Sio ni wewe. Akafika. Hata haku notice nilikuwa nimetoka. Antonio akamwambia okay, but I hope you enjoyed. Akamwambia hey, nani haizi enjoy kitu kama hiyo? Kwanza kwa swimming pool.
Kai.
Mimi sijaifakiwa kwa swimming pool.
Tulia, atakuwekelea.
Mimi sijai kulwa kwa swimming pool. But the way styles ulikuwa unanipea hadi nashindwa. That's why nashindwangwa beach boys hukulana haje kwa maji. So nimeenjoy leo na hadi natamani turudie tena.
Kai.
Kwanza hiyo scene tu yenye ulinipatia, I really love it. Deno Antonio akajibu akicheka akamwambia that is what I love.
Huyo si mimi.
Sio wewe. Huyo sio wewe.
Wewe umekuja kutukosanisha, si mimi.
Sio wewe. Simu ni yake. Yeye alikubayanga upo.
Hapana. Mm-mm.
Eh. Yeye alikubayanga upo.
Simu ni yangu lakini si mimi.
Yeye ameandika akasivadi Anto hapo.
Si message zinaingianga tu kimakosa. Hiyo ni wrong number.
So first of all nakuuliza, si nilikutuma interview. Ulienda interview?
Interview nilienda.
Ulienda interview? Kulikuwaje?
Niliambiwa niogojea saa nitagojea simu nipigiwe.
Na so ya swimming pool naona hapa.
Hiyo si mimi.
Sio wewe. So ni mtu alitumia simu yako ku text Anto ya kukulana kwa swimming pool.
Si mimi.
Unashare nani simu kasi wewe?
Simu saa zingine napeanga mabeshte yangu lakini si mimi.
Kai, wanawake ni shetani bro. Na huyu bro udem. Eh? Kwa mtu siyamfanyia. Sasa simu tunafanana. Sasa nimeomba nimemtoa wapi? Eh?
Kumpeleka out wapi? Coach game bro.
Huyo amekuja kutokosanisha, si mimi.
Eh? Wakosanisha aje? Unamjua?
Ndio hizi message.
Si ndio amesema tuko na yeye mimi simjui.
Message si ndio hizi man.
Si mimi.
Hmm?
Si hizi ni message zako.
Hmm?
Si mimi.
Hmm? Hadi sasa nakakuna takutaka maana ni tadi deni.
Acha kukataa.
You had me since wala tuko na yeye. Jina nitakuwa ni babe babe kwa nyumba. Eh? Kumbe mimi ni kuku tena nataga mayai? Hmm? Hadi kuna ball. Ama story ya ball imeendaje? Story kama ya ball hapo.
Alikuwa amemwambia hata ni huyu Antonio alikuwa amemuuliza in case ushike mimba inaweza kuwa haje.
Hmm? Hmm? Hmm?
Huyu akamwambia that is not a problem, kwani kumgeuzia mimba ni kitu ngumu.
Hmm? Hmm. Hmm.
Yeah, so ilikuwa in case ashike. Sasa hatujui kama ako nayo.
Hai.
Hiyo si mimi. Si unajua tu obvious siwezi kucheza.
Eh, mafari natetemeka mwili.
Si unajua tu obvious siwezi kucheza.
Hawezi kunicheza, lakini umedunini, hawezi kunicheza.
Si mimi.
Eh, hawezi kunicheza, unaweza kunicheat. Kucheza na kucheat ni vitu tofauti.
Ndio maana nilikuwa nakwambia tu mtu anakuja kukusanisha hapa.
Hapa anti tumetoka zetu ball, huyu mtu tumjua, mnamjua? Eh, tumempea simu zetu, mbona anga hajapata mistake, mbona tunapata kama tukosanisha, mbona kukosanisha na mimi?
Sasa si nakwambia
Sio wewe. Wewe nakushuka ndo mtoi sasa.
Kai, kuna message kwa nimeona ona, sijui Cynthia ni nani, ona venye anaongea, anaambia Cynthia, aki Cynthia.
Tafadhali tuende DNA, eh? Mm? Mm? Mm. Anto namjua, no problem, nakwambia sasa ile hiyo profile.
Eh.
Huyo ni best yangu namjua.
Okay.
Eh.
Juu hapa naona wakiongea na Cynthia wanasema huyu anaongea na Cynthia, anaambia Cynthia, aki Cynthia, I really enjoy today the sex cause sikuwahi jua kumbe Anto huwa ni hatari hivyo kwa mastingo.
Mm? Customer wangu huyo. Mm.
Huyu nani akamjibu akamwambia, what, ulilala na Anto? Kwani hujui Anto anakuanga mgonjwa? Huyu akasema ti mgonjwa? I don't think so cause angekuwa mgonjwa ningekuwa nimejua.
So unaona Cynthia, eh?
He?
Ni neighbor wangu. Kwa maana kila siku ninge kwa nyumba nashangaa huyu Cynthia, kwani USB yake utaona ngoma moja tu utagongewa na sima. Ina ngoma sisi zote Cynthia na sia kwa nyumba nikiingia. Ni neighbor wa mine. Kumbe anajaribu kuonyesha message na hawezi kuniambia.
Ya meja.
Eh?
Utagongewa na sio mayai.
Sema nashangaa ni kule Cynthia. Ina ngoma yake kuna kwa ufa yake. Yuko ni neighbor tunatoka kufungua ufa huko, mnamza kusikia ngoma ya kamisa fungua yangu. Unaona? Hebu kama pa karibu photo.
sasa nakuomba msamaha, si mimi, si mimi, si mimi.
Cheki. Au usinishike. Aya wewe. Sitaki hizo ujinga unaniletea, hizo malaya unaniletea. Sawa.
Sasa unajua tu hiyo ni simu simu.
Simu ni nini? Sio hii message naona.
Si message inaingianga tu bahati mbaya.
Uko umepigiwa simu bahati mbaya gari ni hadi namba imeseviwa. Hadi profile picha iko hapo. Ama pia iliwekwa pia hiyo. Fanya tu hivi kazi rahisi. Unaona? Fanya wenda simu zangu ama jambazi zangu za kitambo zirudi. Ah, sawa, tusikizane.
Tuende tuongelelee hii mambo kwa nyumba.
Kwa tunaongelea. Kwa nyumba ni kupack vitu zako na huo mtoi wako ambaye sana namshuka na sio wangu. Muombe line na yeye.
Sana vile tumeng'ang'ana kwa hii.
Eh, wewe umeng'ang'ana, mimi nimeng'ang'ana. Mimi nimeng'ang'ana, mimi nimekufukuza. Sawa? Sitaki riba zako, sitaki story zako hata kidogo. Wewe umeng'ang'ana wapi? Mimi nang'ang'ana. Sasa tumeenda hapo hivyo tumelipa hapo gate pass. Wewe ndio umelipa. Mimi nakufurahisha, unafurahisha wanaume wengine.
Hapana.
Si ndio?
Sasa nawafurahisha aje na sitokangi kwa hii nyumba.
Eh, mimi nakufurahisha. Eh, zangu hivi kwa hii nyumba, si ndio? Mimi nikienda kazi, mimi sio kazi yangu kuangalia vimekuacha huku. Hata sasa tuko na wewe, tumeenda coach ball, mtu yako wapi?
Ningeenda aje niache mtoto?
Si tuliwacha kwa baby car, si ndio?
Si mtoi ni
Eh, lakini siku zingine the same thing ndio ulifanya. Fanya hivi, mimi hakuna story mingi nataka kusikia from other people. Nataka hata mjinga nikwambia story kama hizo na mtu mwingine. Unaona? Huyu ni best yangu Anto, huyu jamaa simjui, si ndio? Kwa hiyo simu ni Anto.
Sasa ndio nakwambia wamekuja kutukosanisha.
Wamekuja, si ndio? Eh, alitafuta tu watakosanisha hii Kenya mzima kwa tu mimi na wewe unaweza kukosanisha, si ndio? Bro, ushaoa?
Mimi mambo na kuoa ndio niko kwa process.
Bro, sio rahisi bro. Wewe angalia vile najituma, namfurahisha, najifanya mzungu, na mko romantic. Ndio wazungu wanafanya, mpaka Mkenya anafanya kazi vitu kama hizo, talipe gate pass pale dhao. Eh? Tangaza biashara. Eh? Ama ngaza biashara na yeye. Wacha hii mali mimi nyumba hii. Hii sasa ni yangu. Eh, wewe line nakupea. Ndio mtakutana na ndoa yako sawa? Eh? Ah ah. Hivyo tu. Bado mtu mimi namshuku. Sawa?
Huyo amekuja hapa kutukosanisha.
Ah ah.
Nipe mic yangu. Ni nini? Si deal na bwana wako.
Wewe ni achana huo youth man eh.
Deal na bwana wako, mimi achana mimi. Deal na bwana wako.
Huyu jamaa kujui, acha kujifanya, acha kufanya Cynthia, acha kufanya Cynthia Ruth Rock.
Sasa nataka nitoe wapi bwana?
Sasa leo unajua vita. Leo unajua vita.
Na si ndio huyo, si uongee na yeye.
Ah, leo unajua vita. Kwenda huko. Leo unajua vita.
Ongea na
Eh? Ah, leo unajua vita. Pia mimi nitakasirika nataka kukugonga, sawa?
ongea na yeye.
Eh? Eh, leo unajua vita. Sasa leo unajua vita.
Unataka nitoe wapi bwana mwingine?
Eh?
Utanisaidia kulea mtoto?
Hapana. Endeni na huyo Anto. Arif, Arif twende hivi, achana huyu.
Utanisaidia? Utanisaidia kulea mtoto?
Twende na huyu, twende hivi Arif, achana huyo.
Hapa na mic yangu, mnyang'anye mic.
Eh?
Utanisaidia?
Akapia mic. Leta mic hapa hivi.
Utanisaidia kulea mtoto?
Mic yangu.
Eh, peana kitu wenyewe.
Ah,
Utanioa?
Peana kitu, shika bro. Shika bro. Shika bro. Chaji kwa simu yangu, shika mic yako pia eh. Mkuje mtu na vitu zako.
mchukue.
Msinifuate.
Sio mic.
Chukua mtu na vitu zako. Shika bro, shika vitu zako bro. Malizia na huo malaya. Kama pia
Wewe, hebu enda hivyo. Achana na mimi. Ni nini?
Saidia kulea mtoto.
Wewe si ndio umecheat? Kwani ni shida yako ni nini? Si ni wewe umecheat? Ngoja, si ni wewe umecheat? Mbona unamcheat?
Mbona si wewe ndio umeleta hizo masimu hapa?
Ni uongo. Kwani ni uongo?
Si.
Fuata bwana wako huko. Hai?
Wewe ndio kwanza na deal na wewe.
Achana mimi bana. Fuata bwana wako, nitakupiga kofi.
Ndio deal.
Fuata bwana wako, nitakutandika kofi. Haya.
Nitandike.
Fuata bwana wako huko. Mimi si bwana wako, fuata huko bwana wako, wala. Nitakupiga kofi wewe. Haya, enda home au ufuate bwana wako.
Tunaenda na wewe.
Unaenda na nani?
Tumetuma tuko sawa.
Unaenda na nani? Nitakupiga kofi. Hebu enda fuata bwana wako huko.
Simfuate.
Haya. Fuata bwana wako.
Usimfuate.
Haya, hebu toka hapa. Hebu enda. Ni mimi nimekuambia ucheat. Hebu enda mahali unaenda. Nitakutandika. Hebu enda. Ala.
Kwenye unaenda tunaenda na wewe.
Hey, nitakutandika.
Hata kama nitandike.
Haya, direct hebu kati hiyo kitu. Hey. Wewe uende wewe. Ni nini shida yako?
Kwenye unaenda ndio naenda.
Nitakuchapa.
Umetuma niachwe.
Mimi nimefanya ucheat. Yaani ni mimi nimekwambia ucheat.
Tulikuwa nasema vitu zenye hakuna.
Vitu hakuna, mbona hujamconvince, uende umconvince huko.
Wewe kwanza ndio na deal na yeye ndio nifuate.
Una deal na nani?
Na wewe.
Mimi hebu achana mimi, bibi yangu atakupiga. Hebu mimi am married. Tafuta, enda utafute bwanako huko.
Kwenye unaenda tunaenda si wote.
Mimi am married, I'm a married man. Enda utafute bwanako huko.
Wewe ndio nataka.
Enda utafute mzee wako huko.
Umetuma tukosane. Utasaidia kulea mtoto.
Wewe ukicheat, wewe time ulikuwa unamdanganya, ulikuwa unafikiria aje? Fuata bwanako ndio ule huko.
Hapana.
Fuata bwanako huko. I'm a married person. Direct, hebu kati hiyo kitu.
Wewe ndio unaharibu ndoa za watu hapa.
Hebu kati hiyo kitu ni deal na huyu msichana. Hebu kati hiyo kitu ni deal na huyu msichana.
Wewe ndio unaharibu ndoa za watu.
Sijui shida yake ni nini. Hebu enda. Enda, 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 enda. Sijui shida yako ni nini. Hebu enda.
Unaharibu ndoa za watu hapa.
Ala. Ni nini wewe?
Kwenye unaenda tunaenda si wote.
Sitaki maneno na wewe, ni sawa? Aenda.
Si umefanya kuharibu ndoa yangu.
Toka hapo uende.
Siendi.
Hebu enda mahali unaenda.
Siendi.
Mimi naita kosana. Enda mahali unaenda.
Siendi.
Fuata bwanako basi.
Si umetuma niache. Utanisaidia kulea mtoto juu nimeacha.
Mimi nilikuwa siuende kwa Anthony. Hata kunikaribia, siuende kwa Anthony.
Naenda kwako. Naenda kwako.
Kwangu. Mimi am a married person, utaki.
Vile umeharibu ndoa yangu ndio nataka pia yako iharibike. Tunaenda naye kwako.
Hebu director cut hiyo kitu.
Tunaenda naye kwako.
Cut hiyo kitu tu deal na huyu msichana. Juu sasa huyu ati mahali naenda ndio tunaenda. Mimi nimekwambia ucheat. What's wrong with you?
Tunaenda sio. Umetuma ndoa yangu iharibike, pia yako leo inaharibika.
Mimi nimekwambia ucheat. Mimi sijakwambia ucheat. Hebu enda mahali unaenda achane.
Siendi.
Hebu enda mahali unaenda achane.
Siendi.
Nitakuchapa kofi wewe. Nitakuumiza, sawa?
Nataka uniumize.
Enda mahali unaenda, ni sawa?
Siendi.
Enda mahali unaenda, ni sawa?
Siendi.
Enda mahali unaenda. Fuata bwanako huko.
Nikwambia siendi.
Direct, hebu cut hiyo video. Juu dem tutamaliza.